Kristo la Maranatha lipo katika mabara yote duniani na makanisa katika Amerika, Ulaya, Afrika, Asia na Oseania, zikiwa zimeunganishwa na mafundisho sawa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu na Neno hai. Ndugu kutoka pande zote za dunia wanashiriki ibada moja kwa pamoja katika mwili mmoja na roho moja. Kupitia mfumo wa matangazo ya majukwaa mbalimbali, wanachama wa Kanisa la Kikristo la Maranatha duniani kote wanapata wakati wa kuwa pamoja na ushirika, kama vile Waebrania walipotoka Misri na wanafunzi pamoja na Bwana Yesu usiku wa mkesha wake msalabani. Watu kutoka sehemu zote za dunia wamefikiwa na Injili ya milele na ujumbe wa kurudi haraka kwa Bwana Yesu.
Amen.
Yaani vizuri kupongezana kwa sababu tunapitia mengi, wakuta unachelewa kwa matatizo mbalimbali, lakini ukifika ibadani ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa, leo tutakwenda kujifunza katika somo letu ambalo linasema upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua limeshahubiriwa mara nyingi, umeshalisikia mara nyingi, lakini Mungu ametaka tena leo tuweze kulisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu
wa milele.
Sawa. Ningetaka utulivu kwa upande wa watoto na aliye na kalamu na daftari basi ataweza kunakili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, tutakwenda kuona upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani kila mmoja wetu anaelewa nini maana ya upendo, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni nini? Si tumesema tumeelewa. Upendo ni nini? Upendo kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine tunda la Roho, mwingine kujali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupendana, tunda la Roho, kujali. Kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika research zangu nimeweza kufuatilia kuhusu neno upendo katika Biblia. Katika tafsiri mbalimbali za Biblia neno upendo limezungumzwa. Kuna kama King James imezungumzwa kama mara 500 na kuna vitabu vingine ambavyo vimezungumzwa mara 800, vingine 100 na zaidi. So ina maana kwamba upendo umezungumzwa sana katika kitabu cha Biblia. Na kwa nini upendo uzungumze, ndio nataka tuende tuone leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini upendo uzungumze sana kwenye Biblia? Ndio sababu ambayo nataka tukaione leo. Haleluya.
Amina.
Kama nilivyoandaa upendo wa kawaida, maana yake ni kwamba Ni kuonesha hisia tofauti za ndani kwa mtu mwingine. Ni hisia zinazoonyesha pengine umeridhishwa na huyo mtu au umemkubali au umemhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana upendo kwa upande wangu mimi, kwa sababu kila mmoja ametoa tafsiri yake, na mimi basi nimekwenda kutoa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika maisha tunayoishi na katika Biblia kuna aina nne za upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuona hizo aina nne za upendo zimezungumza nini. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa kwanza ni upendo ule wa kimungu ambapo katika Biblia unazungumzwa kama upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa agape ndio upendo ule wa kimungu. Haleluya.
Amina.
Pia hiyo ndiyo aina mmojawapo kuu ya upendo katika aina hizo nne za upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ambao hauhitaji malipo yote yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendo ule ambao unamfanyia mtu kama nilivyozungumza hapo awali, kwa kumhurumia. Unaweza ukamwona mtu labda anafanana na hisi njaa, moja kwa moja ukatoa pesa zako ukaenda kumnunulia chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anakuta anahangaika kwa barabarani, labda amekosa usafiri, unamuita njoo nikufikishe nyumbani. Ni upendo ambao una malipo, ndio upendo wa agape, upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi ambayo yupo tayari atufungulie kitabu chetu kile cha Wakorintho wa kwanza 1:10 hadi 13.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:11 hadi 13.
10 hadi 13.
Nasoma katika jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraga, bali mitimu katika nia moja na shauri moja. 11. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. 12. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. 13 na ndio mwisho. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma katika tafsiri hapa, inasema kwamba nawasihi ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, ili pasiwepo na matengano kati yenu, na kwamba mwe na umoja kikamilifu katika nia, katika kusudi. 11. Ndugu zangu, nimepata habari kutoka kwa baadhi ya watu wa nyumba ya Kloe kwamba kuna magomvi katikati yenu. 12. Maana Maana yangu ni kwamba mmoja wenu husema mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Kefa, na mwingine mimi ni wa Kristo. 13. Je, Kristo amegawanyikaje? Paulo ndiye alisulubishwa kwa ajili yenu? Mmebatizwa kwa jina la Paulo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Hizo hapo ni habari za Paulo kipindi aliposikia habari za matengano katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunazungumza kuhusu habari za upendo agape. Ni upendo ambao unahitaji wema, unahitaji kumtendea mwingine wema, sio mambo ya mitengano mitengano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitaka kuambia kwamba waweze kujua kwamba mtu yote yule ambaye ipo katika kanisa la Bwana ni mtu ambaye ana umoja na ushirika pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si watu wa mitengano mitengano. Katika kanisa la Bwana sisi ni wamoja na tunatakiwa tunie mamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusigawanyike katika vipengele mbalimbali. Sijui kuna baadhi sisi ndo mashabiki wa mama mchungaji, wengine wa mchungaji, wengine wa mama Josephine. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi yote ni wa Kristo. Kristo alisulubishwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa Kristo amesulubishwa kwa ajili yetu, tunatakiwa sisi wote tuwe na nia moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huo ndio ule upendo wa kweli ambao unaitwa upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma Luka 6:22 hadi 25. 32 hadi 35. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma kitabu cha Luka ile 32 hadi 35. Neno la Mungu linasema hivi: kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda, mwapata sifa gani? Hata mwenye dhambi umpenda wale wapendao. Tena mkiwatendea mema wale wanaowatendeeni nyinyi mema, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Tena mnapokopesha wale tu mnaowategemea walipe, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi wenzao, wakitarajia kulipwa mali yao yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wapendeni adui zenu, watendeeni mema, wakopesheni bila kutegemea kurudishiwa mlichokopesha. Ndipo thawabu yenu itakapokuwa kubwa, ninyi mtakuwa wana aliye juu sana, kwa sababu yeye ni mwema kwa watu wasio na shukrani na kwa wale waovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo ni habari za Yesu akiwahubiria watu, kuambia kuhusu upendo. Tumeambiwa kuupenda maadui kwa sababu upendo ambao ni wa kimungu hauchagui. Ni upendo ambao una ubaguzi, ni upendo ambao hauhesabu nimetendewa mema aidha sijatendewa mema. Yaani upendo wa kimungu ni upendo ambao hauna huyu ndio ndugu yangu aidha huyu sio ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeshauriwa kwamba unapomtendea yule ambaye unamfahamu tu mema haijatosheleza, bali watakiwa kutendea kila mmoja mema, haijalishi ni mtenda dhambi, haijalishi si mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo utakwenda kupata thawabu kuu mbinguni kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upendo wa agape ni upendo unaotokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni upendo ambao Mungu aliutengeneza kwa sababu ni upendo ambao usiokuwa na mipaka, usiokuwa na masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi mmoja wetu akatusomee kitabu kile cha Yohana wa kwanza 4:8 hadi 9.
Yohana wa kwanza ngapi?
4 mstari wa 8 hadi 9.
Ule mstari wa 8 hadi 9. Biblia yangu inasema hivi: yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumza kwamba upendo wa Mungu ndio upendo wa agape na Mungu ndio upendo. Ina maana kwamba ukiona upendo hujamjua Mungu hata ukiwa na sali, si ndio? Hivi tunaamini kila anayekuja kanisani ana upendo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba hata wasiokuwa na upendo pia wanakuja kanisani na ni halali, kwa sababu hata Yesu alisema gugu na mangano lazima watachangamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Mkristo kabisa anaitwa Mkristo lazima awe na upendo, upendo ule wa kimungu, kwa sababu Mungu ndiye upendo na tumeagizwa amri kubwa ni upendo, tuweze kupendana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika upendo huu wa kimungu nazungumza mambo mengi sana katika Biblia, na tunaona hata nyimbo za waimbaji tunaimba sana kuhusu mambo ya upendo, tupendane. Lakini unaweza ukaimba wimbo wa kumpenda mtu mwingine, lakini uishi katika maisha yale ya wimbo wako ulioutunga wewe, inakuja kuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona habari za Yohana, napatikana katika kitabu cha Mathayo 11 pale unaweza ukasoma 1 hadi 6. Yohana kikawaida tunaweza tukasema kwamba yeye ndo alikuwa ni mshenga wa Yesu Kristo. Sijui mnaelewa maana ya mshenga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana ndiye aliyetangulia akitangaza Injili kabla Yesu kuja. Akawaambia watu, nyosheni mapito ya Bwana, tengenezeni njia zake. Akahubiri Injili watu waweze kuokolewa na kubatizwa. Na akasema kuna atakaye kuja huko nyuma yangu ambao sitoweza hata kugusa kamba za viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kipindi Yohana amefungwa, Yesu akasikia habari za Yohana amefungwa, lakini Yesu hakujali, akaendelea na ubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana binadamu kamwingilia, akatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize Yesu, yeye ndiye au tutegemee yule ajaye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni ubinadamu uliomsumbua nani?
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muda unaweza ukatunga wimbo mzuri tu, lakini kuishi katika yale matendo sasa ya huo wimbo wako ikaje kuwa ngumu. Naweza nikahubiri hapa vizuri tu, tupendane tupendane, lakini sasa kuishi katika neno ambalo nalifundisha ikawa ni ngumu.
Ni vigumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni kweli baba.
Yohana alipowatuma wanafunzi, Yesu kama Yesu alikuwa na majibu magumu sana. Alichowajibu wanafunzi Yohana akamwambia kwamba nendeni mwambie kwamba vipofu wanapata kuona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ambayo ilikuwa ni rahisi kumwambia kwamba mimi ndiye au siye, lakini akaanza kuonyesha sasa matendo yanayoendelea ufanyeje?
Kutendeka.
Kutendeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanafunzi wa Yohana wangekuwa ni wakorofi, wangemzingua nani Yohana? Kwa sababu yeye ndiye aliyetangulia akaanza kuambia kuna atakaye kuja nyuma yangu ambaye ana uwezo zaidi yangu, ambaye siwezi kaweza hata kufungua kamba za viatu vyake.
Lakini baada ya binadamu kuingia katika jela, amefungwa, anapata mateso, akaona huyu mtu ambaye nilikuwa nikimwandalia mazingira ya kuja tena, ndio huyu tena ambaye anaendelea kuhubiri baada ya kuja kwanza hata kutizama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wakaenda wakaja kumwambia, ametuambia kwamba vipofu wanapata kuona, masikio wanahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ina maana kwamba tunaweza kufundisha nyimbo kama watunzi wetu wa makwaya, tunafundisha nyimbo nyingi. Kuna wimbo wetu hapa ambao ni wimbo wa Kibembe kama Tole Elo Bolo kama nini. Waga na ukumbuka sana huo wimbo nikikaa chini. Sasa nakuja utafakari, je, sisi tunaishi katika zile nyimbo tunazoziimba? Yale matendo tunayohubiria watu ndio tunayokwenda kuyatendea watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina kwamba kuishi katika mahubiri tunayofundisha ndivyo Yesu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inakuja ni ugumu sana katika maisha ya kawaida kuishi katika vile vitu tunavyoambia watu wengine. Unaweza kuwa mwepesi wa kufanya vitu, lakini sasa kuviishi ikawa ni ngumu.
Vigumu.
Ikawa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ina maana kwamba Yohana alipoingiliwa na ubinadamu akashindwa kuelewa kwamba hata kipindi alichombatiza Yesu alimuona Mungu na akaweza kudhihirisha kwamba huyu ni mwanangu, na akajua hivyo hivyo, lakini kwa sababu ya mateso ya ubinadamu akasahau
yote.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Haleluya.
Amena.
Tunaenda kipengele chetu cha pili ambacho kinasema upendo wa kirafiki. Upendo wa kirafiki ndio ule upendo ambao unaitwa katika Kigiriki phileo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu upendo ni upendo ambao unashirikisha kihisia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa kirafiki. Naweza nikawa na hisia tu za kumkubali mtu fulani. Nimetokea kumkubali fulani, ngoja tuwe marafiki. Na ni upendo ambao una masharti. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo ambao una mipaka. Kuna muda tukikosana upendo unakufanyaje?
Unaishia hapo.
Unakwisha. Ndio unaitwa upendo wa kirafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umesema kwa Kigiriki?
Unaitwa phileo.
Okay.
Phileo.
Haya.
Huu upendo ni upendo ambao unajengwa kwa masharti. Bwana Yesu asifiwe. Unajengwa na uhusiano wa pamoja baina ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimesema kwamba ni upendo ambao unaweza ukadumu na usidumu kwa sababu ni upendo ambao una masharti. Tumetoka kuona upendo ambao una masharti, upendo wa Mungu ambao unahitaji kutendea mema na usitarajie kurudishiwa ule wema, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo wa kirafiki. Ndugu na ndugu wanaweza wakawa pamoja, wakashare mambo, biashara na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa tatu ni upendo ule wa kifamilia ambao kwa lugha hizo za Kigiriki unaitwa storge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni upendo ule wa asili unaopatikana ndani ya familia kama ule wa wazazi kwa watoto au ndugu kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma Warumi 12:10.
12:10 Warumi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. 12 mstari ule wa 10 unasema hivi: kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima Mkiwatanguliza wenzenu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukianza ile 9 hapa inasema kwamba upendo lazima usiwe na unafiki. Chukieni lililo ovu, shikaneni na lililo jema. 10. Pendaneni ninyi kwa ninyi kwa upendo wa undugu. Waheshimuni na kuwatanguliza wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni upendo ule wa asili kabisa, upendo wa undugu. Mnaweza mkazaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Upendo kwa wazazi, wa wazazi kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni upendo ambao una ushirika, una umoja kama maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya huo ni upendo wa kifamilia kama unavyoenda kuzungumzika katika Biblia. Basi soma kitabu kile cha Yohana wa kwanza 3:17 tuone wanasema nini.
Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 3:11,
17, 17.
17. Biblia yangu inasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafsiri hapa inasema kwamba ikiwa mtu anavyo vitu vya ulimwengu huu na akamwona ndugu yake ni mhitaji, lakini asimhurumie, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya mtu huyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani maandiko yapo wazi sana na amezungumza kama nilivyotoka kuzungumza huko awali. Ni kwamba unaweza ukawa na vitu, unaweza ukawa na nguo 5 6, ukamwona mwenzio ana nguo moja, lakini usishawishike kabisa hata kumpa nguo moja huyo ndugu yako. Maandiko anasema kwamba hauna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo nimesema kwamba ni kumhurumia mtu. Unaweza kumhurumia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mtu anapokuwa na njaa unaweza ukamnunulia chakula. Hiyo ni alama ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia hata hivyo katika familia, upendo wa kindugu unatakiwa na huruma. Usipokuwa na huruma ndugu yako, wewe una upendo, wewe ni shetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na upendo. Sasa hatuzungumzii kuhusu nani undugu la kawaida, ni undugu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tulivyokusanyika hapa, tunatakiwa tuwe na huruma kati ya sisi na sisi, tuhurumiane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu yako anapopata shida lazima umkimbilie. Chukulia matatizo mwingine kuwa mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini unapochukulia mwenzako anapopata shida, wewe ndio unaenda unamtangaza sasa huko nje. Hapo una upendo wa Kristo, bado unachemsha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni hali ya kumhurumia mtu mwingine, ya kuweza kuchukuliana mizigo, ndio upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakwenda kuona upendo ule wa mwisho kabisa ambao ni upendo kwa Kigiriki unaitwa eros au eros. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni upendo ule wa kimapenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni upendo wa kimahaba au kimapenzi ambao kibiblia unakusudiwa kuwepo kati ya mume na mke, uhusiano wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ya, tunakwenda kuona kitabu kile cha Mwanzo 2:24. Aliye tayari tusomee hicho kitabu.
Mwanzo
2:24.
Mwanzo 2:24, 2:24 Mwanzo. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio upendo ule wa kimapenzi. Ina maana kwamba yameandikwa katika Biblia, mwanaume atamwacha baba yake, ataambatana na nani? Lakini wapo ambao tunapinga hii nani ile andiko, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapofika wakati wa kuoa, anapooa, anapotaka kujitegemea, wazazi wanachachamaa, na imeandikwa kwenye Biblia, si ndio? Tonama mwana sonamanga kutoka ondo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Londo lake lwashi wasabile na byande maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mtu anapofika wakati wa kuoa ataacha wazazi wake akajitegemea. Tumeona habari za Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo. Ibrahimu alipooa, Mungu mwenyewe ndo alimwambia toka kwa wazazi wako nenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kutoka. Haleluya.
Amen.
Unapotoka kwenda kujitegemea, kwanza akili zitakuwa.
Zitaongezeka.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba unapofika hatua ya kuoa, umeoa, lazima ukajitegemee kama maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ukambatana na mke wako ukaanzishe familia yako. Ndoa nyingi za sisi zinashindwa kudumu ni kwa sababu unaoa bado unajazana pale pale kwenye familia. Sahani ambazo zimo chombo kimoja lazima zitagongana, fujo lazima zitakuwepo. Na ndio kwa maana ukuta huyu ameolewa leo, kesho ameachika. Ni kwa sababu hatuheshimu maandiko, hatutii kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapokuwa na maamuzi unatakiwa kumruhusu wewe mzazi, si ndio? Lakini
Ndio.
sasa labda sasa kwa maamuzi yake sasa akiamua sasa, hapa naona mzazi wangu ameshachoka, ameshakuwa ni mtu mzima, ngoja nilee mama yangu au baba yangu, kwa maamuzi yake sasa. Lakini bado ukiwa ni mzazi una nguvu, unaenda mkampani, mwache mtoto akajitegemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma Methali 5:18.
Methali 5:18. 5:18 Methali, ikiwa tumefika, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi ambao wameoa?
Tupo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Furahia mke wa nini?
Wa ujana wako.
Wale wanaokataa kuoa ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana ukifika kwenye umri wa kuoa oa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mafibe upo? Tarajia kuoa lini bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwenye umri wa kuolewa unatakiwa kuolewa kwa sababu Mungu ameruhusu, na pia unatakiwa kumfurahia mke ujana wako.
Amen.
Lakini asilimia kubwa za watu wanaoa kwa miemko, unaweza ukawa leo kesho mkavurugana na mke, na maana kwamba tunaoa kwenye umri ambao hujaruhusika. Ni vile tu ujana ujana watusumbua, unaenda kuoa baadaye unaenda kusababisha matatizo ya kusababisha usingomazi unazidi kuendelea mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika kwenye hatua ya kuoa, oa, kuwa na mwanamke, tulia naye, ishi naye, mlee, mkazaa watoto na kuweze kufanyeje,
Kuwatunza.
Kuwatunza kwa malezi bora. Lakini ikiwa umri bado hujaruhusu, vijana kama kina Jose, tulieni, someni, Hakikisheni umefika kwenye umri wa kuoa ndiposa uoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusivamie kama kina Zebede, vijana kama wale kambini wanaoa. Sasa yule ana nini?
Hana chochote.
Bwana Yesu aturumie sana. Ni vurugu, ni vurugu.
Huruma.
Kijana bado ni mdogo na bado unalelewa na wazazi, wewe unataka kuoa. Ukiambiwa ndio jitegemea utaweza nini? Si unasababisha matatizo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa kuna maandiko matatu ambayo mtakwenda kujisomea nyumbani. Andiko la Mathayo 5:44, Yohana
Pole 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 mwalimu.
5:44, Yohana 13:34-35, Yohana 13:34-35, Waebrania 13:1 mpaka 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila tutasoma hilo andiko la mwisho hapa la Waebrania 13:1-2. Hapo utakwenda kufunga kabisa ukurasa wetu katika siku ya leo, ambapo maandiko yanaimba kwamba endeleeni kupendana kama ndugu, msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwafanya hivyo watu wengine waliowakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni wale waliowafungwa gerezani, kana kwamba ninyi mmefungwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Andiko anasema kwamba endeleeni kupendana kama ndugu, msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kuwafanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ni andiko ambalo natakiwa tafakari sana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapopata wageni wanakuwa na makasiriko pahali ya kufurahi. Ikumbuke kwamba Ibrahimu alibarikiwa kwa sababu aliwakaribisha wageni akaandalia chakula, kumbe ndo siku ambayo aliyomkaribisha Mungu na akaweza kumzawadia mtoto. Unaweza ukawa na changamoto za muda mrefu, lakini pale unapokaribisha mgeni na ukarimu, chakula ni kitu kizuri sana, kwa sababu sisi tunaishi kwa ajili ya chakula, si ndio?
Ni kweli.
Unapompa mtu chakula umebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipowatengenezea wale malaika chakula, wakashiba, wakaoga, wakaacha wamembariki. Mke wako atafanyeje? Atapata mimba na atazaa mtoto.
Atapata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina maana kwamba tupende sana kuwakaribisha wageni na kuweza kupendana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Bwana aweze kutubariki.
Amen. Bwana atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli Mungu wetu ni mwema. Mvua imenyesha baraka na kila mmoja amepokea kulingana na uwezo wake, si ndivyo jamani? Aina ngapi za upendo? Ya kwanza, upendo wa kimungu. Safi sana. Unaitwaje kwa Kigiriki? Agape. Upendo wa pili, upendo wa kirafiki. Safi sana. Unaitwaje kwa Kigiriki huo?
Fileo, fileo, fileo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Upendo wa tatu, upendo wa mke na mume. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huo ndio wa nne. Upendo wa kifamilia, si ndio hivyo? Haya, upendo wa nne, upendo wa ndoa, upendo wa mke na mume, wa kuacha baba yako na mama yako, unapenda ule kijana mwenye utachagua. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hey, awe mweusi huyo huyo ndo wako, awe mweupe huyo huyo ndo wako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huo ni upendo ambao ni wa kudumu milele mpaka muuzima wa milele, mutakuwa mke na mume. Bwana Yesu atukuzwe sana. Andiko letu la mwisho lilikuwa andiko gani?
Waebrania 3:12.
Wa?
Waebrania 3:12.
Hapana, kuna andiko ambalo tumelisoma mwisho mwisho na mwenyewe ndo amelisoma hapa.
Waebrania 13:1-2.
Ndo hilo. Mwalimu, ndo hivyo kweli?
13:1-2.
Ah, kumbe mmepatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo mwalimu wetu amenyesha mvua nzuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wasio na upendo wapo? Wasio na upendo, wasio na upendo mpo? Sasa kama hauna upendo, dawa ndo hiyo sasa, badilika. Kama hauna upendo basi ina maana hapa wewe ni mafantezi tu, wewe ni jiwe katikati ya maji, hata lilowane aje haliwezi kuregea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na utarajie kwamba uzima wa milele sio wako. Usipompenda mwenzako, ndio maana lile andiko limesema kwamba asiyekuwa na upendo hana Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo tuseme nini kwa mwalimu wetu? Ni kweli mwalimu, Mungu akubariki, akuzidishie na upako na tena na tena na tena. Matangazo, karibu kwa ajili ya matangazo.
Kanisa la Kikristo la Maranatha lipo katika mabara yote duniani na makanisa katika Amerika, Ulaya, Afrika, Asia na Oseania, zikiwa zimeunganishwa na mafundisho sawa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu na Neno hai. Ndugu kutoka pande zote za dunia wanashiriki ibada moja kwa pamoja katika mwili mmoja na roho moja. Kupitia mfumo wa matangazo ya majukwaa mbalimbali, wanachama wa Kanisa la Kikristo la Maranatha duniani kote wanapata wakati wa kuwa pamoja na ushirika, kama vile Waebrania walipotoka Misri na wanafunzi pamoja na Bwana Yesu usiku wa mkesha wake msalabani. Watu kutoka sehemu zote za dunia wamefikiwa na Injili ya milele na ujumbe wa kurudi haraka kwa Bwana Yesu.
Tunawasihi.